Hakika ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kuweza kupoteza jembe kama Magufuli, ambapo tunamlilia kwa mengi, kwa vitu vingi ambavyo ameweza kulifanyia taifa letu kwa miaka yote mitano na nusu tuseme tu aliweza kuiongoza. Tunasema tu kwamba amefanya makubwa mengi, lakini pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, Rehema Kavishe nitakusogezea viongozi wa Afrika waliofariki wakiwa madarakani. Basi Tanzania na yenyewe imeweza kuingia katika mfumo huo. Kwanza kabisa tukianza na mwaka 1999, Mfalme Hassani wa pili, mfalme wa Morocco, basi aliweza kufariki 1999 akiwa madarakani kwa homa ya mapafu. Lakini mwaka huo huo 1999 Ibrahim B Mainasara mwenye umri wa miaka 50 aliyekuwa rais wa Nigeria pia alifariki kwa kuuawa. Mwaka 2001 Laurent D Kabila mwenye umri wa miaka 61 rais wa DR Congo pia aliuawa. Mnamo mwaka 2002 Mohamed H.I. Egali mwenye umri wa miaka 73 rais wa Somaliland aliweza kupoteza maisha kwa ugonjwa ambao haukutajwa. Lakini mnamo 2005 Gnassingbe Eyadema mwenye umri wa miaka 69 rais wa Togo basi na yeye aliweza kupoteza maisha kwa mshtuko wa moyo. Mnamo mwaka 2008 Levy Mwanawasa mwenye umri wa miaka 59 rais wa Zambia aliweza kufariki kwa kiharusi. Lakini 2008 pia basi rais wa Guinea basi Lansana Conte mwenye umri wa miaka 74 aliweza pia kupoteza maisha kwa kisukari pamoja na ugonjwa wa moyo. Mnamo 2009 Omari Bongo mwenye umri wa miaka 72 rais wa Gaboni pia aliweza kufariki kwa saratani ya utumbo, huku 2009 Joao Vieira mwenye umri wa miaka 69 rais wa Guinea Bissau aliweza kuuawa na kupoteza maisha. Lakini 2010 Umaru mwenye umri wa miaka 58 rais wa Nigeria pia matatizo ya moyo aliweza kuchukua uhai wake. Lakini 2011 Muammar Gaddafi mwenye umri wa miaka 69 rais wa Libya aliuawa na waasi. 2012 Malambi Saa mwenye umri wa miaka 64 akiwa madarakani rais wa Guinea Bissau aliweza kufariki kwa kisukari. 2012 Bingu wa Mutharika mwenye umri wa miaka 78 rais wa Malawi aliweza kupoteza maisha kwa mshtuko wa moyo. Lakini pia 2012 John Atta Mills mwenye umri wa miaka 68 rais wa Ghana pia aliweza kupoteza maisha kwa saratani ya koo pamoja na kiharusi. 2012 pia Meles Zenawi mwenye umri wa miaka 57 waziri mkuu wa Ethiopia pia aliweza kufariki kwa ugonjwa ambao haukutajwa. Mnamo 2014 Michael Sata mwenye umri wa miaka 77 rais wa Zambia aliweza kufariki kwa ugonjwa ambao haukutajwa, huku mnamo 2020 Pierre Nkurunziza mwenye umri wa miaka 64 rais wa Burundi aliweza kupoteza maisha kwa mshtuko wa moyo. Hatimaye ni Tanzania mwaka 2021 tarehe ya 17 mwezi wa tatu, basi tumeweza pia kupoteza mwasisi wetu, lakini pia mwenye kugombania haki aliyekuwa rais wetu hayati Baba John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa na umri wa miaka 61 rais wa Tanzania ameweza kufariki kwa matatizo ya moyo. Hao ndio viongozi wa Afrika ambao wameweza kufariki wakiwa katika madaraka, na historia pia imeweza kuandikwa tena hapa kwetu Tanzania. Tuendelee tu kumwombea aendelee kupumzika kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.